Kuna watu wanasema kwamba kwenye mahusiano kubaliana na kila kitu, lakini sio kumfumania mwenza wako. Mbaya zaidi kwa mwanamke huyu, hajamfumania mume wake na kimada, bali na mama yake mzazi. Nitampa nafasi ya kuongea, atatuelezea namna ilivyokuwa.
My daughter was gone. She could not handle it. She could not survive it. She had wounds everywhere because of the beating I used to endure. He would always wait when I leave my house, and he would beat me as saying that I killed my baby.
Siku zote tumekuwa tukikusogezea hadithi nyingi za kusikitisha na kushangaza, lakini hii inahuzunisha sana na ni vigumu kuamini. Mwanamke huyu huwa anaishia kulia tu kutokana na maumivu aliyowahi kupitia, na kila anapokumbuka basi lazima atatoa chozi. Mara nyingi mume wake alikuwa akimtesa na kutaka kumuua. Aliamua kuomba msaada kutoka kwa mama yake, lakini cha ajabu mama yake hakumsaidia kwa lolote. Na hii ndiyo hadithi ya Martha. Leo tuko nchini Kenya, nchi iliyopo mashariki mwa Afrika. Tulifika huko na kumkuta Martha akiwa na huzuni kubwa. Martha anashare hadithi ya maisha yake kwa watu wote na yale yote aliyowahi kupitia. Mpaka kufikia hapa ni muujiza kwake.
My dad died in the year 1995.
Martha alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine. Baada ya kufikisha miaka 10, aliambiwa kuwa wazazi waliokuwa wakimlea sio wazazi halisi.
At the age of 10, that is when I knew the person I was living with was not my mom, but my auntie. My mom came and took me to a boarding school where she left me again and went back outside the country.
Martha alikuwa akisoma shule ya boarding na maisha ya shule yalikuwa magumu sana kwake, maana hakukuwa na mtu wa kumjali. Wakati wanafunzi wengine walipokuwa wakitembelewa na ndugu zao, ye hakukuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa akienda kumwangalia. Na wakati wa likizo ulipofika, alibaki hapo shuleni, maana hakukuwa na mtu wa kumfuata. Na ndipo akagundua kuwa mama yake hayupo nchini, na ndipo akatuma ujumbe mfupi kwa ndugu wa mama zake kuambia kuwa yupo shuleni peke yake na ana njaa. Lakini walichelewa kunijibu sana, na hiki ndicho kilichoandikwa.
Tender age of 10, I could not understand what it was written because it was in vernacular. But today I remember it very clearly, and I came to understand what was written. And this is what was written.
Watu wengine hawakujali, kwa nini sisi tukujali? Utaishi kwenye umaskini, utakufa maskini na utajichimbia kaburi mwenyewe na kujizika.
I took the letter to the headmistress, but because I was very tender, she could not explain to me. She only hugged me and told me, from today, you shall be my daughter. And indeed,
Na ndipo akachukuliwa na mkuu wa shule na alimfanya kama binti yake mpaka pale siku anti yake alipoamua kuja na kumchukua kutoka shuleni hapo.
I was in the kitchen cooking for you.
Alirudi nyumbani, lakini maisha hayakuwa mazuri mpaka pale bibi yake alipogundua kila kitu kilichokuwa kikiendelea na kuamua kumchukua.
One-on-one with Afrimax in my house.
Martha aliishi na bibi yake mpaka pale mama yake aliporudi. Baada ya mama yake kurudi Kenya, alisema kuwa yuko tayari kumlea binti yake na kila kitu kitakuwa sawa, na Martha alifurahi sana na hakujua kuwa mambo yanaenda kuharibika zaidi ya hapo. Mama yake aliolewa na Martha alipelekwa katika kijiji ambacho ametoka mwanaume huyo, na alikuwa akirudi nyumbani kipindi cha likizo tu ili kujiandaa kurudi shule, na maisha yake yalikuwa mabaya sana.
I would only come back home if tomorrow the schools open. And that was my journey. Pain, missing love, mother's love, missing someone to hold me and tell me I love you.
Anasema ndoa ya mama yake haikudumu kwa sababu mumewe alitaka kuchukua pesa alizokuja nazo mama yake kutoka nje ya nchi. Kiukweli mwanaume huyu hakuwa na mapenzi ya kweli. Mwisho wa siku aliachana na kila mtu alipita njia yake, na Martha akawa anaishi yeye na mama yake. Martha aliacha shule kwa sababu alishindwa kumudu.
Na ndipo Martha aliamua kuingia mtaani na kutafuta kila aina ya kazi ili aweze kumtunza mama yake. Alipiga kazi usiku na mchana. Wakati huo Martha alifanikiwa kupata mtu wa kumfariji na kumjali. Na hiyo ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa Martha kuweza kupata mtu wa kumjali na kumpenda kama hivi. Mwisho wa siku akazama kwenye mapenzi na mwanaume huyo.
And I would listen. He would call. Did you get to work well? Are you working? So that feeling kept me knowing I was loved. I was walking up my heels knowing that I have someone who loved me. And it didn't last for long before I moved in with him. And so I became...
Baada ya kuanza kuishi naye, alijihisi ni mtu mwenye gundu, kwani alikuwa akipigwa kila siku bila sababu zozote za msingi.
And so it happened that immediately I moved in, he stopped working. So I was the breadwinner. And every time I would be paid money, I would be beaten for me to produce all the money. He'll go and drink. He'll come back with a woman in the house. He would sleep with that woman on our bed, and I would be forced to watch.
Na kadiri siku zilivyosonga, mambo yalizidi kuwa magumu. Siku moja Martha alikwenda na mume wake kwa mama yake mkwe, na alipofika huko, mama mkwe alimuuliza yeye ni nani, na alipomwambia, mama huyo alimuonea huruma sana Martha, na ndipo Martha akazidi kuchanganyikiwa.
Why would your mom-in-law ask me such? I thought every woman is happy when they see their kids married. And she asked me, I could not tell her, but you know, the first woman to be brought there. And this man has really wasted so many young girls by beating them and destroying their life.
Martha alikuwa akimpigia simu mama yake kuomba msaada, na alimwambia kuwa mume wake anampiga sana, lakini mama yake hakutaka kabisa kusikia mambo hayo.
Because of always going to work with a black eye, with a broken arm, it came to a point I was fired.
Kutokana na Martha kwenda kazini huku akiwa na vidonda ambavyo viko wazi baada ya kupokea kipigo usiku, basi alifukuzwa kazi. Martha alijawa na uoga na alitaka asirudi tena nyumbani, lakini kibaya zaidi hakuwa na pa kwenda. Na baada ya kufika tu nyumbani akaanza kupokea kipigo.
This time it was worse. This person used to beat me naked and switching off the lights. He would always see me, but me, I would not see him. So he would never, ever miss anything. Even when he was beating me, he was never missing. And so this night, he beat me. I remember he beat me from around, it was around 9 p.m. in the evening. He beat me until 4 a.m. in the morning, non-stop,
Alipigwa na kupigwa mpaka mwanaume huyo akaona haitoshi, akachukua pasi na kuichomeka kwenye umeme ili iweze kupata moto, kisha akamchoma mgongoni.
and burnt me with it on my back. And that is when I collapsed. He took off. And the next morning, I found myself in the hospital bed.
Madaktari waliona majeraha yote aliyokuwa nayo Martha.
So when I woke up, the doctor asked me, Martha, why do you want to kill yourself and your baby? I asked him, what baby are you talking about? He told me,
Alishtuka kwa sababu hakujua kuwa ni mjamzito. Baada ya hapo akaamua kutokurudi tena kwenye nyumba ya mume wake. Aliogopa akasema kuwa akirudi anaweza kupoteza maisha. Aliamua kwenda kupanga chumba kimoja ambacho hakikuwa na mazingira mazuri.
and every time it would rain, it'd be like you slept outside. It was not like a home, it was like a shell. I survived there with my pregnancy.
Martha alianza kupambana na maisha kwa sababu hakuwa karibu tena na mume wake, lakini hilo halikumuumiza kichwa. Baada ya ubizi mwingi wa kujitafutia chakula, Martha aliona bora arudi nyumbani, na mume wake alimsubiri kwenye giza zito, na baada ya kufika nyumbani alimpiga bila sababu.
And I would go again to my house with wounds. And I survived until it came to a point of going for delivery.
Muda wa kujifungua ukafika. Kutokana na kutokupatiwa huduma kwa wakati na vipigo alivyokuwa akipokea kutoka kwa mume wake, vikapelekea mtoto kuathirika vibaya. Alijifungua mtoto wa kike ambaye alikaa kwa dakika tu kisha akafariki.
It was not easy. And I remember after losing my daughter, my mom came to pick me.
Lakini mwanaume bado aliendelea kumnyanyasa Martha. Aliendelea kumpiga Martha akidai kuwa Martha amemuua mtoto. Maisha yakazidi kuwa magumu. Martha aliamua kwenda mbali kwa ajili ya kusali. Alianza kuingia kanisani na kuanza kumwomba Mungu aweze kumpa uvumilivu. Na mmoja wa wachungaji alimwomba namba ya simu ili wawe wanakumbushana kusali pamoja. Baadaye wakawa ni marafiki. Alimwahidi Martha kumtafutia kazi ili aweze kujipatia riziki. Na kuna siku alimpigia Martha simu na kumwambia kuwa kazi imepatikana, hivyo anahitajika kwenda kusaini mkataba na kuanza kufanya kazi. Lakini haikuwa kweli. Mchungaji alikuwa akijua kabisa kuwa hakuna kazi yoyote ile. Baada ya Martha kufika, alifunga mlango na hiki ndicho kilichotokea.
He overpowered me. He laid me on his bed. He torn my clothes and he raped me.
Alinitupa kitandani kwake, akanitoa nguo zote kisha akanibaka.
I asked him, why did you do this? He pushed me out of his house.
Wiki chache baadaye alijihisi kuwa ni mgonjwa, hivyo alikwenda hospitali ili kufanya vipimo na aliambiwa kuwa ni mjamzito. Alivichukua vipimo vile moja kwa moja mpaka kwa mchungaji ambaye alimbaka.
Here's the letter from the doctor. After whatever you did for me, this is the results.
You were pregnant that time.
I was pregnant with the baby out of rape. He looked at me and he told me, you need to get rid of that bastard. I am building my career.
Aliamua kuhama na kwenda kusali kwenye kanisa jingine kwa sababu hakutaka kuendelea tena kuwepo kwenye kanisa hilo. Kutokana na kitendo hiko, hakuweza kuamini hata siku moja kama kingeweza kumtokea, kwa maana alikuwa akiwaamini sana wachungaji na viongozi wengine wa dini.
And when I went to this church, thinking I would be accepted, I was told at one particular Sunday that the Holy Spirit has said that I am a prostitute, I should leave the church because I am pregnant and I am not married. That made me hate churches. I hated everything about God because I asked, where is this God that allowed me to be defiled? I'm still looking for him, and wherever I'm gone, I'm being told the Holy Spirit has spoken. Where was this Holy Spirit when I wanted him to defend me from this man taking advantage of me?
Alijifungua ingawa alipata shida sana, na sasa kijana wake ana umri wa miaka 12. Aliachana na habari hizo na kuamua kufanya kazi kwa ajili ya mwanaye.
But God made a way for my son. Today he's 12 years. And every time I look at him, I thank God for him.
Alimpatia kiasi fulani cha pesa mama yake kama mtaji, na Martha akaenda kuanza maisha mapya akiwa na mwanaye. Miaka 10 baadaye, ambayo ilikuwa ni mwaka 2020, mama yake alimpigia simu usiku na kumwambia kuwa kuna kijana ambaye anataka amuue. Alipotaja jina la mwanaume huyo, Martha aligundua kuwa ni yule ex wake alikuwa akimpiga kila siku.
If I recall vividly well, this is a man we've separated over 10 years. I've not met him, I've not seen him. Yet my mom is telling me that he wants to kill him. What relationship is going on? So
Alimpigia simu anti yake na kumwambia kuwa aende kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mama yake. Na baada ya kufika kwenye nyumba hiyo, alishangaa sana. Alimkuta mwanaume ambaye ni ex wa Martha amekaa kwa kurelax kabisa. Akiwa na hasira aliuliza kuna uhusiano gani kati ya ex wa Martha na mama yake Martha, na hivi ndivyo alivyojibiwa.
we have been living as husband and wife over 15 years.
15 years.
Alijibiwa kuwa wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 15. Hii inamaanisha kuwa kipindi ana mahusiano na Martha alikuwa pia na mahusiano na mama yake Martha.
So my aunt asked, we've been looking for you of what you did to her.
And he said, she hid me.
Your mother.
Yeah. I couldn't stand it. I looked at them and walked away. I felt betrayed.
Na ndipo akajua ukweli wote na ilimuumiza sana Martha. Shangazi aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Haikuchukua muda mrefu sana, mama yake akaanza kuumwa. Mwanaume huyo alimwacha mama yake Martha na kuondoka, na Martha akaanza kuishi na mama yake. Martha alitumia kiasi chote cha pesa alichokuwa amehifadhi kama akiba kumtibu mama yake. Kutokana na hali ya mama yake, alitumia kiasi chote cha pesa mpaka akaishiwa, na mwishowe akaamua kuomba mkopo. Mama yake akapata nafuu, akarudi kwenye nyumba na kumwacha Martha aendelee na mambo yake.
Now, this is my mother. And beside her, this is my son.
Mwanaye hakuweza kwenda tena shule. Ikafikia kipindi wanakosa mpaka chakula.
And this is when, for the very first time, my son asked me, Mom, I'm not in school. We can barely feed. Where is my father? Why can't he come and help us?
Alimtafuta baba wa mtoto na kumwomba msaada ili mtoto arudi shule, lakini alikataa.
He rejected us again. He even blocked us in every media platform, in every phone number. He knew we will get him. He blocked us.
Baadaye aliamua kurudi kwa mama yake kuangalia maendeleo yake. Kabla hawajaingia ndani, mwanaye alimuomba mama yake pesa ili aweze kwenda dukani kununua peremende. Mama yake alimpatia na kwenda ndani haraka.
Because I had a coin. I gave him a coin to go get a sweet, and I got in fast. But to my surprise, my mom, again with my ex, cuddling, eating together. And because I didn't want my son to see, I had to come out. By the time my son was coming, I blocked him and told him, there's no one at home. Let's go back to our house.
Na ndipo akaanza kuhisi kitu. Kuna kipindi Martha alipokuwa akiondoka, majirani zake walikuwa wakimwambia kuwa kuna kaka ambaye anakuja nyumbani, na wakati huo Martha alikuwa hana ndugu yoyote wa kiume.
So even me, I don't bother asking. So this so-called brother, my mom used to call him my son, so everybody knew he was my brother. Yet this was my ex. Every time I will step out to go to work, he will come and spend the whole day home and leave when I'm coming from work. So I never knew. So all this started coming back to my mind when I found them the second time.
Mwisho wa siku aliamua kumwacha ex wake aishi na mama yake kama mke na mume, kwa sababu yeye alishalia vya kutosha. Aliwaacha waishi maisha yao na yeye maisha yake, na hapa ndipo anapoishi leo.
But even seeing Afrimax visiting me, I know I'll have people to cry with me and people to support me in my journey. Yes, today I speak to people. Yes.
Martha ametaabika sana. Anahitaji msaada wako ili aweze kumudu mahitaji yake ya kila siku pamoja na karo ya mtoto wake. Ili kumsaidia Martha, unaweza kuwasiliana naye direct kwa namba za simu ambazo tumekuwekea kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.